Hii Kenya, kama kungekuwa na watu wengine karibu 20 ama 10 kama Chomba, tungekuwa tumeendelea mbele sana. Chomba ni mtu ambaye anaonyeshana ya umuhimu wa biashara, umuhimu wa kutia bidii, na inaonyeshana ya kwamba katika hii dunia yetu ya Kenya, mtu ambaye anatia bidii anaweza enda mbali. Huyu Chomba tunajua alianzia kama dereva, akaanza kutuuzia kitu ingine sitataja, akawachana nayo, akaanza kutuuzia kafagara. Saa hizi he is the leading number one producer of the best unga in the entire country. La pili, ameandika watu wengi sana hapa Kirinyaga, amesaidia wakulima wengi sana. Hata naona rafiki yangu kutoka Murang'a, Karangu, najua hata bibi yako atakuja hapa tusukume hii mbele kabisa. We are so proud of your work, Bwana Chomba, creating employment, uptaking farmers' agricultural products, which increases the income of the farmer. May God bless you, may God bless your family. La pili, Bwana Chomba, mimi nielezee venye nilikuja hapa. Murang'a tuko na various programs za kusaidia watu wa kawaida. Tuko na ile inaitwa Smart City ambayo inajaribu ku upgrade urban infrastructure, na hiyo idea nilitoa kwa Madam Waiguru. Mko na very good governor hapa kwenu. Pia tuko na program inaitwa Inua Mkulima, ina target wakulima wa maziwa pamoja na wakulima wa maembe. Tuko na program ile inasaidia wale ambao hawana kadi ya insurance ya medical cover. Tuko na hiyo Murang'a Youth Service, lakini iko program moja tulianzia ambayo inaitwa kupatiana certified seeds na fertilizer kwa watu wote wakulima wa mahindi Murang'a. Tulipoanzia hiyo program tukapatia almost 100,000 farmers na hiyo certified seed kutoka kwa Kenya Seed, na tukawapatia fertilizer. Production ikapanda juu. Kwa mfano hapo mbeleni, on average one farmer alikuwa anatoa gunia moja ya mahindi. Baada ya kupatia hiyo certified seed, production ikafika about 4 bags per each household. Swali likatokea, sasa tutafanya nini? Juu kuna zenye mkulima atakula na hizi zingine extra atapeleka wapi? Tukauliza watu, wakati unapeleka kwa soko, one gunia inatoka pesa ngapi? Tukaambiwa inatoka 2200. Basi nikakuwa advised ya kwamba Kafagara inaweza nunua mahindi ya watu wa Murang'a. Nikakuja kukuona Bwana Chomba, tukaweka agreement, atakuwa ananunulia watu wa Murang'a 3500 per bag. Mimi nilidhani ni mchezo, tukaanza marketing ya hiyo idea. Baadaye I can confirm Kafagara inunulia wakulima wa Murang'a 3500 per 90 kg. Of course, hata brokers wakapandisha bei yao, wakatoka 2200 wakafikisha 4000, meaning si wakulima wote wa mahindi waliweza kupatia county mahindi ili kuja hapa Kirinyaga, lakini tukasema ni sawa tu. Our idea ilikuwa one price ya farmers produce ipande kutoka 2200 to 3500. Two, ukikuja hapa nje unakuta malori nyingi na nyingi ukiangalia zimetoka Tanzania na zingine Malawi. Nilikuwa nataka hata mimi nione malori inatoka Murang'a, na ilitoka juu ya hiyo collaboration ambayo tuko nayo na Bwana Chomba, na as a result wakulima wa Murang'a wakapata pesa, their income ikapanda juu. And for me that is how unaokoa watu kutoka kwa poverty, wanaanza kuwa na pesa when their income zinaanza kupanda juu. That idea ya kuaggregate farmers tulijaribu wakati tulikuwa na maembe. I recall maembe ilikuwa inatoka 3 bob per kg, tukaanza kuiaggregate ikafikia shilingi 16 per kg, Na unaongeza subsidy inafika 23 bob, and as a result farmers wanaanza kuproduce na nguvu because of that. And therefore, kama gavana wa Murang'a, I know kuondoa shida Kenya yetu na Afrika ni kitu inaitwa industrialization, kutengeneza factory, what Chomba and his family has done. I really want to now say something to the CS. What can Kenya do ili tuendelee na mambo ya industrialization? Number one, ni vizuri serikali ishikilie companies, haswa zile companies zinafanya agro processing, na countries nyingi ambazo zinaendelea mbele kama Europe, America, zote lazima ziwe na industrialization. There is no route to prosperity in the whole world without establishment of factories. And therefore, as a country, we must, in a very strategic manner, promote industrialization. Nikupatie mfano, waziri. A country kama South Korea, 1960 ilikuwa more poorer than Kenya. Wale viongozi walipochukua hiyo usukani wakaanza kusupport family owned businesses. Kwa mfano, hii kampuni inaitwa Hyundai, Samsung, they are family owned companies. They are about five that were supported, then they lifted everyone out of poverty. Hivyo hivyo, Your Excellency CS, the government inaweza kuja na mradi ya kusupport specific industries ambazo zinaweza boost income za our farmers na watu wengi. Na mimi ningeulizwa, one of the most strategic industry tunaweza saidia ni hii ya Joy Millers Shomba. Na hiyo ifanyike inataka mambo mawili. One, kuprovide those entrepreneurs na cheap capital. Juu saa hizi ukienda kwa bank, on average capital ama loan unapewa ni about 15, 16, 17% per annum, which is not competitive. I would advise government ikuje na a special kitty ambayo ina target manufacturers ili cost of production iende chini, Kenya will become an industrialized country. La pili ni mambo ya VAT refund. Your Excellency, CS, most of these manufacturers wako na shida ya refund ya VAT. National government iko pesa inaweka ya kufacilitate VAT refund. Ninge propose hiyo kitty ya VAT refund iwe nyingi. Kisheria, I am told mume extend VAT refund from 30 days to 60 days. Ninge propose you reduce. Juu hawa industrialists, they require that capital ndio kuendelea kupush na their operations. Namba tatu ni regulations. Lazima to reduce regulations. Ungeuliza Bwana Shomba how many licenses atachukua ili aweke hii factory, ni karibu sijui ngapi. Kuko na NEMA license, kuko na sijui fire, whatever. Please, as a ministry, we need to deregulate our manufacturing sector. Nimesoma gazeti ya Monday, NEMA imeannounce ya kwamba itakuwa ina force manufacturers watoe pesa fulani na wafanye kitu ingine. I will propose you lobby against that proposal ili hiyo shida iondoke, this family na hii.